Walijiuzulu na kukaa kama kuna ombwe na changamoto nyingi ya uendeshaji wa chama cha soka cha Zanzibar wakati ZFA, kwa maana ya sasa hivi ni Shirikisho la Soka la Zanzibar ZFF. Baada ya ile changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatishia uhai hata wa status ya iliyokuwa ZFA kwenye CAF, TFF tulilibeba jukumu na tulibeba jukumu kwa nia moja tu kwamba jambo lote la Zanzibar sisi tunalichukulia kwamba ni muhimu kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo tulilivalia sijui kibwebwe wanasema, mimi sio mtaalamu mzuri wa misemo hiyo, lakini tulilichukulia kwa uzito mkubwa, na unaweza kuona viongozi wote wa juu wa TFF kuanzia rais wa TFF, makamu wa kwanza rais wa TFF, mimi kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu, tulikuwa na safari nyingi za Zanzibar pamoja na mwanasheria wa TFF. Tuliamua kumtoa mwanasheria wa TFF kwa ajili ya issue za Zanzibar tu, na yote hiyo ni kuonyesha kwamba lazima pawe imara, ndio pale unavyoweza kupata kwa nguvu zote maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo tulilisimamia jambo hilo, na tulikuwa na vikao mbalimbali na watu wa serikali mpaka tukawa tumefanikiwa kubadilisha katiba ya ZFF sasa hivi na wakafanya uchaguzi. Mkono wa TFF ulikuwepo pale 100% kuhakikisha kwamba li jambo linafanikiwa na tukapata viongozi wapya wa ZFF. Kwa maana yake rasilimali fedha, watu na muda wa TFF tuliwekeza kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba ZFF inazaliwa na kinakuwa chombo ambacho ni imara. Na baada ya uchaguzi tulikuwa na vikao, tumefanya vikao na rais wa ZFF, alikuja na makamu wa rais wa ZFF pamoja na katibu mkuu wa ZFF ambaye wameendelea naye ambaye alikuwepo toka wakati wa ZFA. Tumefanya vikao na vilikuwa ni vikao ambavyo muhimu ni kuhakikisha kwamba ZFF inasimama. Hiyo ndo wito wetu sisi kwamba nani ndani ya kiu yetu kubwa ni kuonyesha kwamba inafanya shughuli zake vizuri na kinakuwa chombo ambacho kinasimama na tunashirikiana nacho kwa karibu. Tulifanya hiyo kazi kwa kiwango kikubwa na tumeendelea kushirikiana nao, na najua hata msemaji juzi alikuwa anaongelea ambapo kwamba msafara wa timu ya taifa ya Tanzania uliokwenda Burundi uliongozwa na rais wa ZFF. So hiyo tu ni mambo mengi kwamba unaweza ukaona hata kozi hizi za waamuzi za kimataifa za FIFA. Juzi baada ya kuwa tumemaliza kozi ya kimataifa FIFA ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuteua waamuzi wa Tanzania kwa maana tuopata beji ya FIFA. Tuliita kamati ya waamuzi kutoka Zanzibar ikakaa na kamati yetu ya waamuzi ili kuweza kuteua waamuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unaweza ukaona ni kwamba ni aina gani ya ushirikiano ambao sisi na watu wa ZFF ambao tunao. Sasa kuna mambo ambayo yamejitokeza kama sintofahamu. Moja kubwa, kulikuwa kuna maana ya wachezaji ambao wanatoka Zanzibar kuja upande wa pili wa Tanzania bara kwa maana ya kucheza ligi ya Tanzania bara. Zanzibar waliniandikia mimi barua nikili, waliniandikia barua pamoja na kwamba ile barua kati inakuja tayari kamati yetu ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji ilikuwa imeshakaa, ambayo ndio inaidhinisha wachezaji, na huwa kuna kipindi ambacho tunatoa kwa ajili ya pingamizi na mambo mengineyo. Kwa wenzetu walivyotuandikia, tulichokifanya sisi ni kuita ile kamati ambayo ikae, na kamati na watu wanatoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo huwa tunaangalia na nafasi zao, lakini vile vile kuna rasilimali fedha, waweze watakuwa wametoka huko, lazima wasafirishe, walale hapa. Kwa hiyo ile kamati huwa ikai mara kwa mara, inawezekana jiografia ya wenzetu ni tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo tuliitisha ile kamati na ilipanga tarehe ya kusikiliza mashauri yaliyobakia likiwemo na hilo la ndugu zetu wa ZFF kwa maana ya wachezaji ambao kwa ajili ya kupata hizo stahiki. Na kamati kikao chake ilikuwa ni cha kawaida, itafanya Ijumaa wiki hii. Ilikuwa ni wiki ijayo, tumekirudisha nyuma kidogo, itafanya Ijumaa wiki hii kwa sababu vile vile inapitia na usajili wa ligi kuu ya wanawake inayodhaminiwa na Serengeti Right ambayo inaanza hivi karibuni. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo itakaa ni pamoja na hilo shauri ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa maana ya kusema TFF inaweza ikawa inaidharau ZFF kwa namna moja au nyingine yote, kwanza siamini kwamba ni kitu cha namna hiyo, na bahati nzuri viongozi ulioingia wa ZFF na watu ambao ni makini, na mimi binafsi nimekuwa naongea kwa karibu sana na rais wa ZFF na Toka wiki kabla hata ya kikao cha msemaji wa ZFF na waandishi wa habari, nilikuwa nimepanga kwenda Zanzibar, na nilipanga kwenda kwa sababu ya shughuli hizo hizo za kujengeana uwezo. Tulikuwa kama katibu mkuu tukakae kwa pamoja jinsi gani ambavyo tunaweza tukajengeana uwezo, na kikubwa wao wanakuwa kwenye mchakato wa kuandaa strategic plan, tuonyeshe jinsi gani ambavyo tulifanya ya kwetu, changamoto tulizokutana nazo na maeneo mengine. Bahati mbaya nilipata majukumu ya kisafari ya nje ya nchi, sikuweza kwenda, lakini bado dhamira yangu ya kwenda Zanzibar siku chache zijazo zipo ya kukaa na wenzetu wa ZFA. Lakini vile vile rais wa TFF amenielekeza ni waandikie barua ZFF kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukakaa kujadiliana kwenye mambo mbalimbali. Nakumbuka mara mwisho wa kikao chetu cha mwisho waliomba mkufunzi wa CAF ambaye anatoka Tanzania bara ili aende kusaidia kuhakikisha kwamba anasimika mambo ya kiufundi yakae sawasawa kule Zanzibar. Ombi ambalo sisi ndani ya dakika moja tulilikubali kwa sababu tunajua ni muhimili mkubwa Zanzibar kwenye mpira wetu wa miguu wa nchi hii. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa tunashirikiana kwenye maeneo mengine kama kwenye coaching education na mkurugenzi wetu wa idara ya ufundi ya TFF akati naomba kozi CAF za leseni B, tulikuwa CAF wamesimamisha kozi. Unaweza ukaona pamoja na kwamba alikuwa amesimamisha kwa muda mrefu kozi ya kwanza ya leseni B kaiallocate ifanyike Zanzibar. Sasa hayo mambo hauwezi ukasema kwamba yamefanyika kwa sababu msemaji kasema, ni mambo ambayo kuomba kozi inachukua muda. Ameomba nafikiri ilikuwa zaidi ya mwezi mmoja uliopita wakati hata msemaji hajaongea, lakini tayari tulikuwa tumeshaallocate kozi ya kwanza ya ukocha ifanyike, leseni B ifanyike Zanzibar. Ni jinsi ambavyo unaweza ukaona tunavyothamini sehemu yetu ya pili kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kingine ambacho ni kikubwa na watu huwa wanapenda kujua, na mara nyingi nimekuwa najibu hili swali, na wakati mwingine nakumbuka wakati tunakutana kwa mara ya mwisho hapa nilielekeza kuhusu matumizi ya fedha za FIFA. Niliwaambia hapa waandishi wa habari kwamba haya mambo hayana kificho, yako wazi kwamba FIFA anatoa kiasi gani na anataka mfanye nini kama nchi, yako wazi. Ndio maana juzi hapa niliona kwa kuna changamoto ya chama cha soka cha Zimbabwe kuhusu matumizi ya hela za FIFA. Wale ambao wako kwenye mitandao wanaweza kaona majibu ya FIFA kwa wale watu wa Zimbabwe waliokuwa wanalalamika kwamba sisi tunatoa fedha zetu tunasimamia matumizi yake na tuna taratibu ya kuzikagua. Wanatumia wakaguzi wa nje na wa ndani ambao huwa wanawalipa wenyewe FIFA. Lakini sio hivyo tu, bado kama kuna changamoto ya matumizi ya fedha huwa wanazuia kuleta kwenye nchi, walichea kufanya kwa nchi yetu, sasa hivi tuko salama. Lakini cha pili, huwa wanachukua hatua zaidi kwa maana ya viongozi waliokuwepo au watu wote ambao walisababisha fedha zao zikaliwa. Ndio maana mnaona kuna watu wanapata life ban, viongozi wakubwa kabisa waliokuwa marais wa vyama vya soka, wengine wanafungiwa miaka 10 kwa ajili ya fedha zao. Kwa hiyo kwenye fedha ambazo FIFA wana masuala nazo ni fedha zao. Kwa hiyo kwa maana matumizi yote ambayo sio sahihi, FIFA huwa wanachukua hatua kubwa kabisa. Na bahati nzuri mimi niwaambie, toka tumeingia tumekuwa tunapata hati safi ya FIFA ya matumizi ya fedha, na ndio maana wamekuwa wanalilizi fedha. Na juzi nilisikia kwamba tulitakiwa kutoa mpaka dola 400,000, sisi tunapata operation dola milioni 1. Na hadi msemaji akati anaongea wakati ule tulikuwa tumeshapata hela za operation dola 650,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati tumepata hela za operation dola 650,000, dola 400,000 tunatakiwa tuzipeleke sehemu nyingine. Sasa hata ungekuwa ni mgawanyo wa FIFA, maana yake isingekuwa ni hivyo, si ndivyo? Kwa maana ya jiografia nchi yetu tuna sehemu kubwa. Sasa fedha hizo zinakuja kwenye nini ambacho ndio kitu kikubwa. Hizo fedha kuna criteria. Ukisoma FIFA Forward, sitaki kuchukua muda mrefu. Niliwaambia mgugo, mkigugo ipo. Ukisoma kuna FIFA Forward 1 na FIFA Forward 2. Ni muhimu kujua hii ni FIFA Forward 2. Ina criteria na criteria zake sio mchezo kwa nchi ili kuweza kupata hela. Usipokizi hivyo vigezo ambavyo wameweka, maana yake wao hawatakupa pesa. Ndio maana wanaongelea kwamba lazima uwe na ligi za taifa, uwe na ligi ya wanawake kwa maana ya senior, lakini uwe na ligi mbili ndogo za wanawake.
Ambazo sisi tutaanza hivi karibuni. Lazima uwe na ligi ya under 17, under 15 za girls football. Lazima uwe na boys football, kama sisi tulikuwa na mashindano ya under 20, 17, under 15. Unaona, na tuna mashindano mengine kama pilot project ambayo tutacheza timu za ligi kuu na daraja la kwanza. Wanataka hivyo vitu uwe navyo, lakini wanakuambia lazima timu zako za taifa, kwa maana sasa hii ya Jamhuri ya Muungano, iwe imecheza kama ni senior team mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 17 boys icheze mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 15 boys isicheze mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 17 senior team ya wanawake isicheze mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 17 girls icheze mechi zisizopungua 4. Under 15 girls icheze mechi zisizopungua 4. Kwa hiyo wameweka masharti mengi, wataka idadi ya timu ambazo wenyewe wanazitaka zicheze kwenye mfumo wa ligi na sio kama tournament na mambo mengineyo. Kwa hiyo ukienda kusoma hapa utaona, lakini wanataka watu ambao kwenye taasisi ambao umewaajili ni watu wenye sifa gani wanatakiwa wawepo kwenye taasisi. Mfumo wa usajili wa shirikisho uwe ni mfumo ambao umekamilika. Kozi za waamuzi za mabinti tu, watoto wa kike, uwe unafanya kozi za waamuzi zisizopungua 4. Hizi elite referee, uwe una mpango mkakati wa waamuzi ambao unaonekana unautekeleza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wenyewe wamevielekeza, na kama ni shirikisho wasiwasi sio rahisi kuweza kuvifanya vitu vya namna yote. Ni mzigo mkubwa ambao mnatakiwa kama taasisi ambayo yenye mipango thabiti iweze kutekeleza hiyo mipango ambayo wenyewe wameitoa. Na nilipokuwa naongelea hizo mechi, sio mechi za kirafiki tu ucheze na Kigoma Sisters au na nani, ni mechi za kirafiki za kimataifa. Watu wanaosafiri safiri wanaweza wakajua kiwango ambacho unagharamia kuweza kusafiri. Sasa inawezekana ni mtu mmoja, unaweza ukajua gharama yako ambayo kusafiri hapa na ndege labda kwenda Sudani, kwenda South Africa na kwingineko. Sasa hii ni timu ya taifa kwamba delegation ya watu isiyopungua 30 inasafiri, gharama zake unaweza ukajua. Na timu zetu za taifa sio kusafiri tu, kambi. Leo hii tuna kambi ya mashindano hapa karibia itakuwa mwezi mmoja Novemba wanawake. Nyie wenyewe mna familia na mambo mengineyo, unaweza ukajua gharama za kuweka kambi watu ni gharama kubwa kiwango gani. Kwa unaweza kuona kwa mfano sisi tumecheza mechi za timu ya taifa zisizopungua karibia 40 mwaka huu, ukijumlisha mechi zetu zisizopungua, ukienda ukiangalia utaona kitu ambacho hakijawahi kutokea. Sasa yote tunafanya kuhakikisha kwamba kila wakati tunakuwa tunaendana na yale matakwa ya wakubwa hawa kwa maana ya FIFA, ili tuweze kupata hiyo dola milioni 1 ya operation ambayo inasaidia kwamba sio kwamba ikifika dola milioni 1 ya operation ambayo ni kama bilioni 2 na point something, kwamba ndo mambo yote ambayo unaweza kuendesha mpira kwa kutumia bilioni 2. Ndio maana inaweza ukaona kwamba tunafanya kazi kubwa sasa hivi kuhakikisha kwamba tunapata sponsors wa kutosha, ili ukiongezea na hii hela ambayo inapatikana FIFA unaweza ukafanya shughuli zako kwa kiwango kikubwa na ukaweza kuachieve yale ambayo Watanzania wanayataka. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo hela za FIFA zinaongeza kwenye mapato yetu mengine ambayo tunayapata. Inawezekana tunaonekana tunafanya mambo makubwa, ndio maana watu wanaweza kadhani labda hii ni pesa ya FIFA ni mingi sana. Hapana, ni kwa sababu ya priority na kwa maana ya rais wa TFF kuamua kwamba fedha zote za mpira zinazopatikana kwenye mpira basi ziende kwenye football activities. Kwa hiyo watu wanakuwa wanashangaa kuona kuna activities nyingi za mpira, timu za taifa zinacheza mashindano mengi. Ni vipaumbele tu kwamba vya rais aliyeko TFF kaamua kwamba fedha nyingi za mpira zote ziende kwenye shughuli za mpira. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona watu wakaona ni fedha nyingi. Kwa hiyo kwa maana kwamba kuna fedha zinakuja hapa kwa maana ya kugawana, ni fedha ambazo hazipo. FIFA wameleta fedha zije zifanye kazi ambazo wenyewe wameelekeza zifanyike, na ndio maana wanapokuja kufanya ukaguzi wanagundua kwamba tunayoyafanya ni yale ambayo wanayafanya. Ni kati ya nchi ambazo chache sana barani Afrika, niwaambieni, ambazo fedha ya FIFA hauwezi ukakuta hata 0.01% inatumika kama cash. Ulikuwa ni mgogoro mkubwa wa FIFA na vyama vingi vya soka vya ukanda huu na kwingineko kuhusu ya matumizi ya cash payment, sijui nisemaje, haya malipo ambayo unatoa hela mna fedha taslimu, ananiambia haya, anakataa. Kwa hiyo ukienda kwenye FIFA separate account tulionayo sisi, hata kama tuna dharura kiasi gani, hauwezi ukakuta tunatoa dola 1,000 au dola 100 kwa maana ya kulipana fedha taslim. Na sisi ni watu ambao tumepigiwa mfano kwamba kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye kubadilisha matumizi ya fedha za FIFA. Kwa hilo ni jambo kubwa. Sasa nikiongelea kwa maana ya ndugu zetu wa ZFF na kuhusu fedha za FIFA na nini, kwamba mimi kwanza ninaamini ni rai yangu kwamba siamini kwamba ni njia sahihi ya taasisi hizi kuongelea kwenye vyombo vya habari hata pale ambapo kuna changamoto. Si njia sahihi. Njia sahihi ni kukaa mezani kama ambavyo tulikaa nao mezani wakati wa mgogoro mpaka tukatatua mgogoro na wakaweza kachaguliwa viongozi wapya. Naamini ndio njia sahihi, kwa sababu sisi ni ndugu, tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania vitu. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo na sisi kwa busara hizo tunazoziona kwamba tunaona tukae na wenzetu kwa maana ya kuongea ni jinsi gani ambavyo tutasaidiana. Kwa hiyo program zetu leo ni wakati tunacheza mashindano ya vijana, nitaka nisahau ndugu yangu Ndimbo, ya under 15 under 17 tulicheza nchi nzima. Tulitoa fedha kwa vyama vyote vya mikoa vya nchi nzima wakati ule wa mashindano ya under 15 under 17, na Zanzibar ikiwemo, tulitoa fedha. Na hata wakati tunazileta timu za Zanzibar za under 15 zilikuja 5 na under 17 5. Kwa jumla ya timu 10 tulizileta hapa. Gharama za kuja, kurudi, kukaa hapa zilikuwa ni za TFF. Na sio Zanzibar tu, mikoa yote. Unaona? Sasa kwa mtu ambaye anaweza kaangalia kwamba tunapata dola 1,000 kwenye operation kwa ajili ya mambo yote au mimi niliyozungumzia, lakini aniambie gharama za under 15 mikoa bara tufanye 28 na Zanzibar mitano, ilikuwa kama 33 kama hesabu zangu ziko sahihi. Ilikuwa 36, eh? Ilikuwa mikoa 36 hapa ananiweka sawa 36. Hiyo ni under 15 peke yake, si ndivyo? Hesabu ya haraka ukiwa na 36 mara 20 ni ngapi? Kwa watu ambao wamesoma kidogo hesabu ni kama 720, si ndivyo? Kwa hiyo watoto 720 wasafiri kwenda na kurudi, wakae, gharama ya mtoto mmoja kula, kulala, unaweza kuona ni kiwango gani ambacho kwa mashindano yote mawili, bado gharama za waamuzi na officials wengine, gharama za usafiri, mashindano yalikuwa yanachezewa viwanja tofauti, si ndivyo? Kwa hiyo ukienda kwenye kwa maana ya hizo hesabu tu peke yake, uende ukadidakti kwenye ile dola milioni 1 ya FIFA, unaweza ukajua unabakia na kitu gani. Na yote sisi kwa maana ya rais wa TFF na kamati yake ya utendaji, wanachokitaka wenyewe ni kuhakikisha kwamba kiwango cha mpira wa miguu kinakuwa, na ndio maana tumeinvest vya kutosha kwenye program za vijana. Kwa hiyo niwaambieni tunashirikiana. Tena niwape taarifa, sijui Ndimbo kama alitoa, kwamba Tanzania tumepata bahati ya kupata Women Elite Instructor wa football coaching. Tumepata bahati. Na unapoteuliwa kwenye hizi nafasi, maana yake wanakuwa ni mashirikiano kwamba CAF wanauliza kwamba mtu huyu ana vitu gani, ana sifa gani, ili ambao waweze kuweka. Sasa sisi tuliyempata ni Madam Nasla, ni Mzanzibari, ndo anatupeleka huko. Ni jambo kubwa kama nchi, anatokea kule upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo tunafaidika kwa pamoja kwenye mambo mengi. Lakini nimalizie tu hili la Zanzibar kwa maana ya viongozi waliopo na ndugu zangu ambao labda walikuwa wanazungumza, inawezekana tutaendelea kujengeana uwezo. Ni kitu kikubwa, na ndio maana Rais wa TFF ameelekeza. Inawezekana wakati mwingine ugeni unaweza ukawa kuna vitu haujui na nini unafanya kwa historia. Kwa hiyo tukiwa tunahabarishana ya mambo na nini, na inasaidia na mnakuwa mpo kwenye njia moja. Zanzibar akati amepata changamoto ya kuondolewa ule wanachama wa CAF na mambo mengine, si ndivyo? Tulifanya kazi kubwa sana, mimi niwaambieni, sisi na viongozi waliokuwepo wa ZFA wakati ule kuhakikisha kwamba status ya Zanzibar inabaki. Tulifanya kazi kubwa, sio ndogo, tulifanya kazi kubwa sana. Na tulisafiri hapa, delegation ikaongozwa na rais wa TFF, tulikuwa na Mr. Tenga kwenda Egypt wakati ule. Yote hao ni kuhakikisha kwamba ZFF ambayo ilikuwa ZFA inaendelea kunufaika na kupata wawakilishi kwenye mashindano ya kimataifa, ambao ni jambo kubwa kwa sababu na wenyewe wanakuwa ni wawakilishi wa Tanzania. Lakini kingine ambacho kilikuwa ni kikubwa ambacho ZFF ambayo wanaendelea kukipata ni capacity building, Kujengewa uwezo. Nakumbuka kwenye General Secretary Academy ambayo ilikuwa ya watu wa UEFA, hata katibu wa Zanzibar alikuwa ni sehemu ya watu waliohudhuria mafunzo, kwa maana Zanzibar kuna benefit wanazopata na nyingine tumeendelea kuhakikisha kwamba zinapatikana. President wa TFF amekuwa ana push kuhakikisha kwamba benefits ambazo wanapata members wengine wa CAF basi na ZFF waweze kuzipata. Kwa hiyo niseme tu nilisema hili jambo nilitolee taarifa kwamba yote tunafanya ni kwa nia njema. Sisi ni ndugu, tunapaswa kuvumiliana na kutatua changamoto kwa pamoja, kwa maana ya ZFF na TFF ni vyama ambavyo muda mwingi tunatakiwa tukae kwa karibu na kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ambazo zimejitokeza basi tuna nafasi kubwa ya kuzitatua kwa ndani, kama ambavyo tumekuwa tunasaidiana kwenye mambo mengine ambayo sio lazima tuje tuyaseme kwa waandishi wa habari, kwamba tunapokuja kwa waandishi wa habari tunaongea yale mambo ambayo tunaamini yatatujenga zaidi kuliko yatatubomoa. Kwa mimi naamini kabisa kwamba kulikuwa kuna kuteleza kidogo na kwa namna hiyo na sisi imetupa somo kubwa jinsi ambavyo ni vizuri tuweze kushirikiana na wenzetu, labda tujue changamoto walizonazo ambazo wanaamini labda kwa namna moja au nyingine haziko vizuri, lakini vile vile kuwaelewesha mifumo ya ufanyaji kazi wa taasisi zetu mbili. Kwa hilo ni jambo kubwa na mimi nilisema niliongelee. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Kwa hiyo naamini baada ya leo ni binafsi kama TFF tumefunga mjadala wa hili jambo ndimbo, si ndio? Tumelitolea ufafanuzi. Kwa hiyo kwa mengineyo sisi tutachokifanya tutakaa na ndugu zetu na hatuwezi kushindwana kwamba sisi wote ni Watanzania. Tunawezaje kushindwana kwenye kuendesha taasisi zetu? Naamini kabisa kwamba hatuwezi kushindwana, tutaenda vizuri na tutakuwa na ushirikiano mkubwa kwa wenzetu hawa wapya. Rais wa TFF ndugu Wallace Karia alishawaambia wakati ule wamekuja kumuona hapa Dar es Salaam kwamba atawapa ushirikiano kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo ninaamini kwamba bado hiyo nia ipo na itaendelea kwa sababu ni ndugu zetu, na ndio maana hili jambo lilipoongelewa angeongea rais wa ZFF tungeshtuka zaidi kwa sababu tumekuwa tunawasiliana naye kwa karibu. Kwa hiyo tunaamini mambo bado yako mazuri na yatakaa vizuri, na kwa maana issue za wachezaji wa Zanzibar waliokuja huku tunaamini wale ambao wanapaswa kupata stahiki zao watazipata. Na tumeona kwenye kamati yetu inahusika na hayo maswala iangalie ni jinsi gani ya kutengeneza vizuri jinsi kanuni hizi kwa mchezaji anazotoka ZFF kuja huku kwenye ligi inayosimamiwa na TFF, njia ambayo itambana zaidi mchezaji. Kuna wachezaji wamekuwa wanatoroka wakati mwingine, wanatoka huku wanakuja kucheza na wanajisajili kama ni wachezaji wa huku, mpaka pale wanapokuwa wameshtukiwa ligi imechezwa ndio mtu anamuona mchezaji wetu yule, kwa analeta wakati mwingine malalamiko, ligi imeshaanza na wakati wenyewe anasajiliwa hamkujua kwamba ule mchezaji ametoka sehemu nyingine. Kwa hiyo haliwi jambo la makusudi, wakati mwingine ni changamoto. Kwa hizi changamoto ndo zinatusaidia kujenga mifumo ambayo inaondoa haya matatizo. Kwa hiyo naamini baada ya mwaka huu sisi kwa pamoja wataalamu wa TFF na ZFF wakae jinsi gani ya kuangalia hizi system za usajili wanavyoweza kushirikiana na kuondoa hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwenye masuala ya usajili. Na hiyo naongelea tu wachezaji wanaotoka kwenye ligi inayosimamiwa na ZFF kuja kwenye ligi inayosimamiwa na TFF. Bado hatujaongelea wachezaji wanaotoka kwenye ligi inayosimamiwa na TFF kwenda kwenye ligi inayosimamiwa na ZFF. Unaweza kukuta kuna wachezaji wengi ambao wametoka kwenye ligi zetu huku wako upande wa pili na hawajalipiwa ada. Hiyo inatokea kulingana na kwamba kwa maana hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo kumekuwa kuna watu kwenda upande mmoja imekuwa ni jambo rahisi. Kwa hiyo yote hayo tutayafanyia kazi ili kuwa na mifumo ambayo ni mizuri. Kwa hiyo kubwa ni kutujenga. Kwa hiyo mimi ndio ilikuwa rai yangu kwa maana ya ndugu zangu wa ZFF kwamba hili jambo tutakaa ndani tutalimaliza vizuri, sisi ni ndugu.